Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, awali ya yote nipende kuleta shukurani zangu za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametukusanya mbele yetu. Tunao wageni ndugu zetu viziwi, lakini pia na wazee, lakini pia tunaye ndugu yetu Sheikh Abdullahi Fundi kuliani kwangu, ambaye leo nafikiri ni mara yake ya kwanza kuhudhuria Busatu. Lakini pia tunamkaribisha katika Busatu hili ambalo linakaribia miaka 9 kama haijafika 10. Ni Busatu la Waislamu ambalo kila leo mashekhe hukusanyikia hapa, wazungumzaji hukusanyikia hapa, wahadhiri hukusanyikia hapa. Japokuwa leo Busatu letu litakuwa tofauti na siku zote. Leo Busatu letu leo hatutopanda juu leo. Kuna dharura imesababisha hatutopanda juu. Busatu letu leo litaishia hapa hapa, lakini kwa sababu kila kitu ni kwa kupangwa na sisi ni wazee wa kadari na tauhidi, basi na tunatamani leo liishe mapema, japo watakapotokea wazungumzaji itakuwa ni vibaya kuwanyima fursa yao hii. Sijajua kama ni mimi leo nimewahi au kulikoni. Simuoni chuma cha Mkuranga hapa, simuoni cha Omar Moia, maana alisema anakuja, na mashehe pia siwaoni, lakini najua tutakuwa leo tumewahi kidogo pia, japo hatujawahi sana. Kwa hiyo niseme kwa pamoja inshallah, karibuni, karibuni kwenye Busatu letu. Mimi naona nitazungumza mwanzo, tukitaka kufunga akitokea mtu tutampa japo dakika chache, lakini tu niseme leo tuangalie kitu kidogo tu cha kujikumbusha nacho. Tuangalie kitu kidogo tu cha kujikumbusha nacho. Leo tujikumbushe na jambo moja, na ninaomba nilizungumze kiufupi tu inshallah. Tujifunze kitu kusameheana. Kusameheana ni jambo gumu kweli kweli, lakini tuondoleane mafundo, tusameheane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuona vitu ambavyo watu wa kawaida walishindwa kuviona. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliweza kuamini vitu ambavyo watu wa kawaida walishindwa kuviamini. Nasi inatakiwa tuone vile ambavyo aliona Mtume Muhammad, lakini pia Itakiwa tuamini vile ambavyo aliweza kuviamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na macho mawili. Alikuwa na macho mawili na sisi pia tuna macho mawili. Na haya macho mawili yana kazi yake. Binadamu au Mwenyezi Mungu maumbile aloumba, anasema ameumba vitu pea pea. Ameumba usiku na mchana. Ameumba mwanga na giza. Ameumba zuri na baya. Ameumba mume na mke. Lakini kwa binadamu ametupa mkono wa kuume na wa kushoto. Ametupa mguu wa kuume na wa kushoto. Na hivi havifanani. Basi hivyo hivyo kuna jicho la kulia na kuna jicho la kushoto. Utayaona kama yanafanana, lakini hayafanani kabisa. Utaona ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini, kwa sababu kila jicho lina rangi zake ambazo linaweza likazibaini. Na hizi rangi Mwenyezi Mungu ndo kaziumba, ziko duniani mpaka kesho akhera, na zina maana. Hebu angalia nguo ulovaa ni rangi gani, na hiyo rangi ulioivaa unaijua maana yake? Basi kama hujui, kuna rangi zingine nuksi tupu. Tumeelewana eh? Kuna rangi zingine ni za hatari, lakini bwana, rangi zina maana nyingi. Maana ya kwanza ni introduction, ni taarufu. Rangi ni utambulisho. Ndio maana kila nchi ina bendera yake. Ukiona bendera ya Tanzania tu ushajua hii inawakilisha nchi gani. Basi hata wale askari wake wana sare zao. Lakini bendera nyingine ukiona utasema hii ya Marekani, hii ya Kenya, hii ya wapi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, rangi ni utambulisho. Kuna maeneo ya hatari utaona imehusika rangi fulani, na wewe ukiona basi unajua. Huo ni utambulisho wa kwanza. Lakini utambulisho wa pili, hizi rangi ni tiba. Hizi rangi ni tiba pia katika afya ya miili yetu. Unajua binadamu anatibiwa na mambo mengi. Pia kuna kipindi inampasa atembee peku baadhi ya sehemu na baadhi ya madini ayapate. Lakini pia kuna baadhi ya vitu akiviona vinaingia mpaka katika kichwa chake, katika afya yake. Yaani kuna vitu tu ukiviona kuna vitamins unavipata, na kuna vitu vikikugusa, unaona kama jua la asubuhi, ile kadra rumhin, kiasi cha upinde, kuna vitamini B. Likizidi kidogo kuna vitamini C, ambao vitamini C ikipitiliza kuna vijimarelia pia vinaweza vikaingia.
Lakini angalia manyonyo ya kina mama. Watu wa sayansi anasema mtu akitizama tumbo la titi la mkewe yatihi vitaminati, kuna vitamins zinakuja kwa kutizama tu. Kwa kutizama tu. Kwa hiyo macho ni tiba, kuna kuangalia kwa faida na kuna kuangalia kwa hasara. Naam. Na mwanamke ana viungo vingi 99 vya mvuto, lakini namba 1 ni kifua. Ni kifua. Nafikiri kwa nini watu wanapenda vitoto vya miaka 18? So uhakika. Uhakika upo hapo. Umeona eh? Na likinyonywa akili pia inaongezeka. Na likitajwa unamkuta mtu anajikaza, lakini itabidi atabasamu tu. Sallu ala nabii. Maana umeongea pale tunapopataka. Na yule mwenye kusema anasema hata ukiona kikao cha wanaume wamekaa wanaongelea uchumi tu, wanaongelea pesa tu, hata waongelei mambo ya wanawake, hicho kikao batili hicho. Akijajuzu namna hii. Sasa anasema haya mambo ya rangi pia, haya mambo ya rangi haya pia yana mambo yake. Wanasema kama rangi nyeupe, kama hii kanzu hii ni rangi ambayo mtu akiitizama wanasema ni rangi inakata kwa haraka sana hasira. Mwanamke mjanja akiona wamekosana na mumewe, basi hutandika ndani shuka jeupe. Ile white ikija akiitizama ikimtawala, ghadhabu zinaisha, ghadhabu zile zinaisha. So mtu akisafiri ukutana na mengi, utakuta mahoteli mengi, unakuta vitanda hutandikwa mashuka meupe meupe. Inawezekana kwenye viwanja vya hija watu huvaa rubega nyeupe, ni mkusanyiko mkubwa, lakini hukuti magomvi, utafikiri ni mkusanyiko wa watu 10. Inawezekana ile kala ya white imewatawala, wamekuwa wapole ghafla. Yule yule mnyama na mkorofi kanywea, manake ukiwa huna hasira huwezi fanya jambo tena. Sasa unakuta inatawala hii rangi nyeupe hii. Hata msibani basi yule maiti anakuwa na sanda nyeupe, nyeupe. Kwa hiyo nyeupe, hata siku za Ijumaa kama hizi unajikuta automatically tu una relax, imeshakutawala. Nerves za ubongo zinatibika kwa kutizama ile kala nyeupe, ile kala nyeupe. Tulimuona Sayyidina Jibril alayhi salam akimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema shadidu bayadhi thiyabi, nguo nyeupe pe. Na kuna rangi zingine zinaleta tafrani. Kuna rangi zingine zikipakwa kwenye chumba mnatafranishana magomvi kama mapaka tu, kumbe rangi mlioipaka. Kuna rangi za vita Lakini pia kuna rangi ya blue, kama ile blue bahari ile wanasema inaondosha stress ile, hasira na nini, mawazo, mtu kwa mutawasila la hazani muda mrefu, stress haiondoki, na wenyewe wanasema mawazo hayapunguziki. Basi ile stress ikizidi ikizidi inaweza ikawa hatari. Ndio mtu huambiwa na madokta aende akaangalie bahari kidogo. Akitizama wao hawajui kwa nini, aliyojua kwa sababu sehemu za fukwe zina utulivu, anatawaliwa na ile kala iliyokuwepo pale. Rangi nyeupe, rangi ya blue ile. Lakini kuna rangi nyingine kama hii njano. Hii rangi muhimu, hii wanaita ni rangi ya kifalme. Yellow, rangi ya kifalme. Na wanaita ni rangi ya madini, dhahabu hii. Kama kanzu ya shehe wetu hapo. Hii kwanza wanaita ni rangi ya ushindi.
Wale wafalme huwa wanavaa majoho ya njano kama hivyo ya fedha. Ukiwa unafanya competition na mtu utamshinda ukivaa njano, lakini pia utakuwa na juu. Na wanasema ina madini ambayo mtu akitizama kama ana malakatu, ana zile talent zile, vile vipaji vinafufuka vinakuwa. Sasa watoto wanatarajiwa hivyo, basi utakuta zile school basi zote upakwa rangi ya manjano. Na si Tanzania peke yake, dunia nzima. Hata ukitazama zile picha za mastabini zile, utakuta gari za shule manjano. Lakini Mwenyezi Mungu alizizungumza pia wale Bani Israeli walifanya ukorofi kuwa mtu, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin, asema Mwenyezi Mungu anakuamrisheni antadhbahu baqara, umchinje ng'ombe. Walikubali wakasema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ng'ombe mwenyewe wa rangi gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safraun tena faki'un, waambiwe wamchinje ng'ombe, tena ng'ombe wenyewe wa manjano, tena njano ive. Wanasema Tanga ashai kuonekana ng'ombe wa njano sheikh. Ng'ombe wa njano. Mimi sikumbuki kama nishai kumuona ng'ombe wa njano, lakini wapo. Wapo.
Iliyoiva.
Habari kubwa. Na kwa leo kwa sababu wameadimika, ukiona unaweza ukakata mbuga. Ng'ombe wa njano, lakini wekundu wapo pia. Sasa ng'ombe yule wa njano, zile nyama zake zilimpiga maiti, kadhalika yuhyi Allahu almauta, akafufuka. Wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Kwa hiyo njano hii wanasema ni njano ni rangi ya kifalme, ni rangi ya kiukubwa. Na kama utamwendea mtu na barua yako na nini, basi ukapiga vitu kama hivyo, naweza ikawa sababu. Lakini kuna rangi zingine za hatari, rangi nyeusi, rangi ya kijivu, rangi nyekundu. Wasema rangi ya kijivu ni rangi ya kuzimu hasa. Rangi nyekundu ni rangi ya hatari. Hata ukikuta kwenye transformer utaona pameandikwa danger, pamewekwa nyekundu, ni rangi ya damu, ni rangi ya mauaji. Hata ukienda kwenye betri negative na positive pale, utakuta kwenye positive pana plus nyekundu pale, kwamba ni moto fire ile, na ukishika unaondoka, rangi nyekundu. Wasema nyeusi ni ufalme wa giza pia, lakini kwa maana mbili. Ikiwa ni ufalme wa giza, bwana tunavaa mabaibui meusi, ina maana wale watu wachawi wachawi hawatuwezi, kwa sababu zile hasadi zao wakizifanya hutumia giza wanashindwa. Utakuta magari mengi ya maikulu yote duniani meusi, kwamba macho hayapiti. Unajua macho yana nguvu sana, macho yana nguvu sana. Macho yana power, macho yana nguvu sana. Kwa hiyo namna kama hiyo.